E bana, Mwijaku ameweza kusema ya kwamba swala la Zuchu pamoja na Diamond kurudiana ni jambo ambalo haliwezekani, na Mwijaku bwana ameweza kusema anawasikitika sana kwa Diamond kuweza kupoteza mapenzi ya kweli kutoka kwa Zuchu, na ameongea mambo mengi Mwijaku, na anasema kwamba amewasiliana na Zuchu, swala la kurudiana kati ya Zuchu pamoja na Diamond ni kitu ambacho hakiwezekani baada ya mengi ya Zuchu kuweza kumkuta wakati yupo na Diamond. According na Mwijaku ameweza kusema ya kwamba Zuchu amesamehe sana, lakini sasa inaonekana kama makosa yanajirudia, na Zuchu amejitahidi sana kuhakikisha kwamba mahusiano yake kati yake yeye pamoja na Nasibu yanakuwa sawa, lakini kuna muda yamemfika maji shingoni na ameamua kushindwa kabisa. Na kuna kesi ameweza kuiongelea Mwijaku kwamba ameweza kugusia swala la densa wa Zuchu, yule tunamuita Ashurei ambaye ni densa namba 1 kabisa wa Zuchu. Inaonekana kwamba Ashurei pamoja na Diamond kuna kitu ambacho kilikuwa kinachoendelea, kwani Zuchu alimkataza Ashurei kwenda hata kwenye ile show ya kule Mbeya kuperform pamoja na Diamond, lakini kilichofanyika ni kwamba Diamond alimsafirisha Ashurei pasipo hata Zuchu yeye mwenyewe kujua. So ni kitu ambacho pia Zuchu anaonekana kukasirishwa nacho, ukiachana na mambo mengine ambayo yaliweza kuendelea na mpaka Zuchu kuamua kutoa statement ya ujumbe kwenye social media kwamba tayari amekwisha achana na Diamond baada ya mahusiano yao kudumu takribani kwa miaka 6. Kuna kesi nyingi ambazo zinaonekana zinaendelea na kila mtu anazidi kuongelea kwake. Tunakumbuka Kelly Mastoli naye aliweza kuongelea, aligusia hili swala, lakini pia for this time around tunaona kwamba Mwijaku naye amekuja na fact mpya na story mpya kuhusiana na sakata zima ambalo linaendelea sasa hivi kati ya Zuchu pamoja na mume wake Diamond Platnumz kuweza kutengana. Sasa hivi tunasema kwamba hii ni siku ya 4 na hakuna dalili yoyote kwamba Zuchu na Diamond wamekwisha rudiana. So huyo ni Mwijaku pamoja na Zuchu. Subscribe katika YouTube channel yetu la kwanza kupata taarifa zote za kiburudani. Mpaka pale baadaye, bye bye.